WWM TV.
Karibu na ujambo ndugu mtazamaji wa WWM TV, tunapatikana DRC jijini Uvira. Nite Anne Marie Kiinga. Mara ya kwanza WWM TV kutoa msaada kwa watoto wa yatima, na vile vile msaada umezaminiwa na mkurugenzi wa WWM TV John Almasi. Asante. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tunafika sehemu husika ya ambapo watoto ambapo watapokelea.
Tutakuwa naita jina moja moja, kila mmoja atakuwa anapanda anakia kamata kafurushi kake kadogo. Mtupokelee tuna Asante, asante.
Basi endelea kuungana nasi ili upate kujua mengi zaidi.
Bienve kamata makaputi hapa.
Asante.
Tunaanza na mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza tunaita ni Ndegea. Ndegea.
Ndege yanjo nani? Kama haiko tunatamkia bwana.
Iko haiko?
Wenyewe ulikia mpokelee. Ni mwanamke mwanaume?
Mwanamke. Ndegea. Tunaendelea na Liliane Patrick.
Ni nani Patrick njo nani?
Abigail Patrick.
Ndio. Abigail Patrick. Ah, bakwa nafika.
Bagafika.
Uniforme.
Furaha Wilonja.
Furaha Wilonja.
Furaha Wilonja.
Bale wote walipokea wasiende jamani.
Msieni pasi mkae Furaha Wilonja yafika.
Twende pale, kamata bike wachi.
Sawa, tunaenda Joseph Wilonja
Ayafika.
hayafika.
Famille moja. Wenye Joseph Wilonja.
Mwana wa yatima kwa chapwa.
Abakuita. Twende vi.
Elia Balume.
Okay. Kashashika alifunika.
Neema Francine.
Okay.
Huyu Liliana aliisha kwa. No. Abigail. Furaha Wilonja, Joseph Wilonja. Unajua jina waliandika Adia.
Nadia.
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 Nadia Dede. Nadia.
Haiko.
Nadia bado. Nadia. Esther Deni.
Esther Denis. Ya yo yake itika.
Ahadi Balume.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyowaambia kuwa tunapokeza, baada ya kupokeza watoto tumeamua kuja kuhojiana na wazazi wa watoto ambao kuna watu ambao wamecheka na wababa, wamama, wababa na wamama. Vile vile tunataka kuhojiana na mama hapa hivi kumwambia kipi ambacho anafurahia kwa hii kitu ambacho mkubwa wetu wa kazi, yani mkubwa wa WWM TV ambacho imekifanya kwa watoto wa yatima. Unaweza kutosha ujumbe gani kwa watazamaji wetu?
Mbo tunashukuru kwanza kwa mlitufanyia, tunashukuru kabisa. Jumu watoto wetu mlitukumbuka sisi kwa mama wajane, tulikuwa tunajiuliza aje tutapata makai ya watoto namna gani, lakini tukashukuru sana, tukaona mnakuya, tukafurahia na mpaka hivi tunafurahi, watoto wanafurahi sana, maana tunashukuru sana. Kingine msitusahau kwa ajili tuko mle mabashi tunahangaika, tunakula kwa shida na kuvaa kwa shida, labda vingine vitaweza kuya nyuma, batukumbuke sio mama wajane, tuko tunahangaika sana kwa ajili kusomesha watoto, watoto kukula, maniforme. Antuka tunashukuru sana kwa yale alifanya leo kwanza.
Okay mama, asante sana. Tunajua kuwa watazamaji wetu wanatutazama kwa sasa, wanasikia kila kitu ambacho umeamua kuwaomba, ila ni ile tu kidogo, yani tunajua kuwa vingi vitatokea hapo mbele, kwa sababu hii ni mwanzo. Hata sisi tunafurahia hii, sisi watangazaji tunafurahi sana tena sana. Tulitaka kusema unaweza kuambia nini watu ambao wanatuona kwa sasa? Unaweza kuambia nini, yani ujumbe wako wa mwisho?
Ujumbe ya kusema batusaidie kwanza kwa mavazi, eh? Kwa mavazi na uona tukumbuka juu ya watoto wetu.
Ile kwanza watukumbuke juu ya watoto juu tunafurahia sana.
Yaani mavazi, chakula.
Chakula sawa tu.
Yaani ujumbe wa mwisho ambao unapaswa patia watazamaji wetu, yaani kitu ambacho wanaweza kusaidia kwa hao watoto wa yatima ambao unawalea. Kwanza nikisikia maongezi yako unasema kuwa wewe ni mjane, unaweza kuambia nini watazamaji wetu?
Kuwaambia jo kwanza kusomesha watoto masomo ni vizuri sana kuwasomesha, tupate masomo ya kusomesha watoto wetu na chakula. Sisi wajane tuko tunahangaika kwa gisi ya kulisha watoto. Kwanza ile tuko nahangaika sana sisi, hatuna waume, tuko tunahangaika sana juu ya kulisha watoto, tunawahangaikia watoto juu ya kukula, lakini watupatie na masomo ya kutusomesha watoto yetu.
Okay mama, asante sana nakusikia, lakini utanisamee kidogo kwa sababu nimesaulika kukuuliza jina. Unaitwa nani?
Mie naitwa Rosa Apolina.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji.
Jambo mama.
Jambo sana fie wangu, kwa jina naitwa Mkoloka Charlotte.
Unaitwa nani? Sawa mama, unapatikana wapi?
Mie niko Sinistre, niko pale kukaya wanga wa maji.
Okay, nilitafuta kuulizia hivi mama, yani furaha gani uko nayo kufatana na kitu ambacho mkubwa wa WWTV amefanza kwa ajili ya watoto wa yatima?
Ndiyo, jambo la kwanza ni shukurani. Mie nashukuru sana kwa hatua anapiga ya kwanza kwa ajili ya masomo ya watoto wetu. Jambo nitakayorudisha shukurani, Mungu amubariki na amuzidishie, mkono wa Mungu usitoke juu yake.
Okay mama, asante sana. Ujumbe gani ambao unaweza kuambia watazamaji wetu ambao wanatazama kwa sasa, kwa sababu sasa hivi wanatutazama. Sasa unaweza kuambia nini watazamaji wetu, yani wakusaidie na kipi kingine ambacho kinakutatiza kwa wewe mzazi ambao unalea wale watoto wa yatima?
Ndiyo, merci sana kwa kunipa sauti. Ninajua kwa uwezo wa Mungu na mpango wa Mungu pale anapotoa hii, Mungu amjalie neema, atusaidie chakula na matunzo na tuendeleshee vifaa vya masomo ya watoto, na tukumbuke na sie bajane ba miaka 70 hatujiwezi.
Okay.
Ni wajukuu wangu wa bana baba. Baba yabo tangulia tutangulia mbinguni.
Mama abo.
Naishi nabo pale, mama yabo iko mbali, iko shaba, iko hata karibu, naye hana uwezo. Mimi ndio nateseka nabo tangu utoto wao.
Yaani mama anaenda anajitupa tupa huko na huko akitafutia watoto maisha.
Ndiyo.
Okay mama, asante sana. Jambo baba.
Jambo sana.
Unaitwa nani papa?
Mimi naitwa Kwishi Ruhunge.
Okay, asante sana. Tunaona kuwa tumepokeza vifaa vya masomo. Sijui wewe unaonaje wewe kama vile mzazi.
Mimi naona mzuri na kazi endelee. Panasema mimi atakupea kidogo na leo atakupea kabambe. Na Mungu awaongezee. Hata siku nyingine mnaweza tuita wanakuya pokea vingine.
Okay baba, ningeulizia kuwa yani hao watoto ambao wamekia pokea ni watoto wako?
Watoto wangu.
Mama bwana anapatikana wapi?
Mama yao iko Bukavu, haiko kwa nyumba. Alipanda kwao.
Oh. Okay, yani mama wangali.
Iko. Baba haiko.
Oh, yani bababu ndio ameshafariki.
Ndio ashafariki.
Wewe ni nani yao?
Mimi na manake nilipia na mama.
Okay, asante sana. Sasa unaweza kupatia ujumbe gani wa ndugu watazamaji ambao wanatutazama kwa sasa?
Mimi ujumbe naweza wapatia ni mnafanya mzuri hivi kwa kuita watoto mwapokeze na muendelee na hii roho ya kusema muite bayatima mkuwe unawasaidia, na siku nyingine mnaweza baita, mnaweza wapokeza tena.
Ndio. Asante sana. Nini unaweza kuomba watazamaji wetu? Yaani nini kingine unaweza kuomba watazamaji wetu kama gisi leo amesaidia watoto na vifaa vya masomo, unaweza kuwalomba nini zaidi ambayo inakutatiza kwenye maisha yako?
Sawa. Kingine kenye kwa roho yenu kenye mnapenda, mimi siwezi sema mbapatie kitu fulani na sikijui, lakini mwe roho yenu ndio inayua, tunaweza kusaidia tena vitu fulani.
Jambo mama.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa na Vitu Jane.
Unapatikana wapi?
Kusite Sepake pale Kumahema.
Okay. Hawa Mtoto ni wako au ni watoto wa ndugu yako?
Huyu mtoto mwenye mimi naleta ni mtoto yatima, hana baba hana mama, bali muniachia wa miezi 4 na hivi anafikisha kiwango kya miaka 7, niko naye.
Pole sana. Ni mtoto wa nani yako?
Ni mtoto wa marehemu Demai yangu.
Oh. Yaani kwa hii kitu ambacho kinapitikana hapa kwa hii msaada ambao wametosha, wewe kivyako umeonaje?
Nimefurahi sana kwa kuona depuis nilikalia na huyu mtoto siaonaga msaada kama na huyu wa kusema batafute yatima. Unasikia? Siaonaga msaada ingine kusema baende banatafuta yatima. Tunashukuru babiana sana kwa sema huyu kiana kwa kusema naye ni yatima, kukumbuka benzao ba yatima kwenye bako.
Okay, asante sana mama. Yaani ndio mara ya kwanza hii.
Njo mi kuona mara ya kwanza depuis tulikalia mule hatuyaona ko bana bandikaga na batapewa kitu binakuya vile banakula. Nasikia. Lakini tunashukuru kwa balibandika juzi na banapata ile kaye na banapata ile kipana nani mwa uniforme, tunaenda chipiganisha tupate ingine.
Okay, sijui ujumbe gani unaweza tosha kwa mkubwa wetu, yani mkubwa wa WWMTV, kwa sababu hii inaitwa INTV. Unaweza kumwambia nini mkubwa wetu ambaye amejitolea kusaidia watoto wa yatima?
Wengine ujumbe nilikuwa napenda kuwaambia, jua watoto tunalea wa yatima, bamwa bakwemo bashindikana sana. Habasikii. Kuko sama uko naenda basomesha ku masomo yenye haina lupango, mtoto anatoroka naenda. Tungilipata kabisa wa kusema atakamata yatima, bao na lupango fasi kwenye batako banasomea, to tunajua ile mtoto anasoma pale na bana bachunga mzuri. Njoo ilikuwa ingine msaada kabambi yenye bangitusaidia amu.
Yaani zaidi ya hiyo hakuna kingine. Yaani magumu gani mnapitia we kuishi na ule mtoto?
Magumu iko mingi. Kukula shida, mango shida, ile kumsomesha kwanza, umulipie shule shida.
Yaani ndio magumu ambayo mnapata pale. Uko yatima wa baba wala wa mama?
Niko yatima wa baba.
Unaishi yaye hapo hiyo fasi ambapo
Tunaishi kumahema, ndio kuna nafasi tunaishi hapo hema, mamiti zote zimeshavunjika vunjika. Sasa tunakosa pesa ya kwenda nunua mamiti. Kwa hiyo tunaendelea tu kumshukuru Mungu, maana anaendelea kutulinda sana.
Asante sana. Hapo unaonekana kwa nani yako?
Kwa tate yangu ndiko na tunapokaa.
Asante sana. Furaha gani uko nayo kwa hii msaada ambao wanakusaidia?
Furahi sana kwa kuwa ametoa msaada mkubwa, japo ni kidogo, ila tunashukuru sana, maana na sisi wa familia yetu itaongeza hiyo kidogo, tutapata na tunasomesha hiyo hiyo.
Okay, sawa. Yaani unaishi na tate mzala mama ama mzala baba? Unaishi. Unaweza kupatia ujumbe gani unaweza kutoa? Yaani unaweza kuomba nini kwa watazamaji ambao wanatazama kwa sasa?
Mimi naweza kuomba kitu kimoja. Ndio, kuna vitu familia yetu wanakosa pesa kwenda kununua sokoni, ila Mungu atambariki sana kwa kuwa ametoa msaada mkubwa na mahitaji yetu ambayo tunachoomba aendelee kumbariki, aendelee kumbariki, tuweze kuendelea kutoa vingine na vingine sana. Tunaendelea kuomba hata atoe hizo mauniforme na mavilato na mabike na makae ziwe nyingi, na Mungu ambariki, asimsahau, maana ametoa msaada mkubwa sana.
Okay, asante sana. Hivi unaingia darasa la ngapi?
Hivi mimi naingia darasa la tano.
Okay, shukrani sana. Jambo dada. Unaitwa nani?
Naitwa Bibi
Unaishi wapi?
Naishi Kimashe.
Unaishi kwa nani yako? Yaani baba ndio ameshafariki wala baba? Pole sana. Hivi unaingia darasa la ngapi?
Darasa la tano.
Furaha gani uko nayo kwa hii kidogo ambacho umepata?
Furahi kwa hiyo watoto wangu wanatupatia makae, mauniforme, baba naye ataenda ongezea bilato.
Okay, asante sana. Hivi ugumu gani unapata hapo hiyo nafasi ambapo unakaa?
Yaani unaishi haya hapo kwa mama mdogo, unaishi haya. Unaweza yaani furaha kwa gani uko nayo kwa hii kidogo ulipata? Yaani una furaha sana. Okay, asante sana. Ujumbe gani unaweza ambia wandugu watazamaji ambao wanatazama kwa sasa? Yaani nini unaweza kuomba zaidi ambao unakosewa nao? Unaweza kuomba msaada gani kwa watazamaji ambao wanatazama kwa sasa? Yaani watazamaji ambao wako na kuangalia saa hii, unaweza kuomba nini?
Nasoma kwa shida, hata wakinilipia naweza nikafurahi.
Ngambo ya chakula, yaani una chakula ni mzuri.
Chakula iko.
Fasi ambapo unalala ni pazuri. Sasa kwa nini uongee maneno yote? Hayo yote unapasha kuyaongea. Mimi nakwambia yani ulombe, kuna watu ambao watakusaidia. Yaani unapasha kuambia watazamaji ambao wanatazama, yani watu ambao wanatuangalia saa hii ili wakusaidie. Unaweza kuomba nini? Yaani sema hivyo.
Naweza kuomba hata masomo wataweza kunilipia, hata vitu vya shule wataweza kunisomesha, naweza nikafurahi.
Okay. Asante sana. Merci.
Kwa niaba ya WWM TV, mkurugenzi John Almasi akiwepo Marekani USA ametoa kwa mara ya kwanza msaada kwa watoto yatima hapa kwetu tarafani Uvira kwa niaba ya watoto wa nyumbani, watoto mayatima pia na kina mama wajane. Niite Amida Sakna ambaye siku ya leo nakuja kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe kiongozi wa WWM TV John Almasi akishirikiana na mke wake Riziki Maua ambao na wengineo katika kanisa kubwa haiza chumba la maombi la wana wa manabii ulimwenguni. Sisi kama watangazaji haiza watangazaji wa WWM TV tunatoa shukrani zetu za dhati na kuwapa moyo. Mungu hawazidishie kwa kile ambacho mlichokitoa kwa hawa watoto zetu ambao ni mayatima hapa kwetu tarafani Uvira tariki 26 mwezi wa 8 mwaka 2023. Pia kina mama wanatoa shukrani kwenu na kusema kuwa baadhi ya kina mama wanalalamika kuwa hawana lolote, na kama unavyoona wengi wao wanaishi katika nyumba za mahema ambao ni waanga wa mafuriko. Wanatoa shukrani za dhati kwenu pia, na kama mnaweza kuwa na mbili tatu ambalo mnaweza mkasaidia zaidi ya hiki ambacho mliwapa mara ya kwanza kwa kuwalipia, kwa kuwapatia watoto nguo za kusomea, daftari ya kuandikia pia na kalamu. Wanatoa shukrani zao pia na kusema endapo mtakuwa na kingine zaidi ambacho mnaweza mkasaidia kwa hiki ambacho mmekiwapa, basi wanashukuru na wanasubiria msaada mwingine kutoka kwenu nyinyi wana wa manabii ulimwenguni, na Mungu haendelee kubariki kanisa lenu. Nikukumbushe tu mtazamaji wangu ambao unaendelea kutazama vipindi vya WWM TV, endelea kushare pia na kusubscribe na ku comment kile ambacho utakachokikuta. Hata comment yako ili tukirudi tujue ni kipi ambacho kitaendelea. Asante.
Ndugu mtazamaji, kama tulivyokuambia kuwa leo ilikuwa ni siku ya kupokeza watoto wa yatima, kwa sababu kuna watu ambao wamejitolea kusaidia wayatima na vile vile tumekwisha kumaliza, kila mtu amekwisha kupata kidogo kidogo yake. Sisi watangazaji tunatoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa WWM TV John Almasi, mkuu wa WWM TV Mama Eka na Misapa, Maua Mkandama, dada Bikiomba, Julienne wa Mapendo, Esther Sakina, da Ada, dada Jeta, dada Mada. Niaba ya watoto wa yatima tunatoa shukrani zetu kwa mkurugenzi wa WWM TV. Tunasema asante na karibu kuungana nasi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Anne Marie Jinga, na nyuma kamera tuko naye Amida Sakina.